No, it just affected me so much. Unajua, that guy is an MP and ni mtu ambaye watu wanamwamini and ni mtu ambaye I don't know, hanaga skendo, anaishi tu maisha yake. You see now kuja kumweka kwenye position ambayo kwamba unatembea na mwanamke ambaye pia ana wanaume wengi, yani sio wewe peke yako, it's absurd, si na nini. So mambo yanakuwa yanaendelea ni mengi sana to the point kila mtu anakuwa so overwhelmed. Oh my God.
Pole Nana. Usi relax, relax kwanza.
I know, hata hivyo najua nafanya interview probably itaniletea matatizo zaidi ya haya, kwa sababu he advised me not to say anything, kwa sababu we don't owe anyone explanation, but I have to say it kwa sababu mi sio mtu naweza kusema nikae kimya and then maneno yanaendelea huko ambayo sio ya kweli yanazunguka, kwa sababu that's not me. Tangu nimewahi kuwa na ule mwanaume sijawahi kuwa na mwanaume yoyote kwenye maisha yangu, sijawahi since I met him. And even before him mi nilikuwa na baba mtoto wangu all 3 years, sijawahi kuwa na mwanaume mwingine. Mi na baba mtoto wangu tumeachana, that's when I met him na tukaanzia hapo. Sijawahi kuwa na mwanaume mwingine. The Muhindi guy wanasema ambaye amenijengea, I've never met that guy in my life. Sijawahi hata kukutana naye hivi, hata to shake hands sijawahi kukutana naye. So oh my God. And the other guy ambaye zimekuwa na chats, Regan Chua, that guy is like a brother to me. Mimi sio mtu ambaye naweza kuwa na wanaume wengi kwa wakati mmoja. Hicho ni cha kwanza. Nina mwanaume mmoja tu ambaye ni yule mbunge alomposti, ni mwanaume wangu.
Huyo ndo mwanaume wako?
Ndio mwanaume wangu.
Okay.
And kabla hata hatujafika mbali, niseme kipindi ambacho mimi nakutana na yule mwanaume, yeye na mke wake hawakuwa pamoja. Yaani mimi nilivyomkuta yeye kwenye maisha yake wakati mimi nakutana naye, alikuwa hana mke. Alikuwa yuko yeye kama yeye. So hata Mange kupost kumtag mke wake vile kumwambia kwamba angalia anaenda kwenye nyumba yake ya mwanamke mwingine.
Unaenda kulala kwenye nyumba ya mwanamke
Ehe. I think hata Mange pia alikuwa hajui hicho kitu, so hata yeye siwezi kumlaumu kwa sababu hii issue ya yeye kutokuwa pamoja na mke wake sidhani kama ni watu wengi sana wanajua, na ndio maana nilikuwa niko free kwenda kwenye ile nyumba watu ambao walikuwa wanaona na post. Ile sio nyumba ambayo anaishi na mke wake, pale anakaa peke yake, na ndio maana nilikuwa niko na uwezo wa kupost pale. And kingine issue kubwa sana imekuwa ni kwamba mimi niko na yeye alafu pia nina wanaume wengine huku da. Of which okay,